Mimi kwa majina naitwa Nyabutui Elisha Mbogora, ni mhasibu katika kampuni ya MBEYA Milk Company Limited ambayo inapatikana Soweto, mtaa wa Friendship. Kampuni yetu ni inapatikana hapa Mbeya kama jinsi jina lake lilivyo, na pia tuna bidhaa tofauti ambazo tunatengeneza. Tunauza yogurt, tuna katika ladha mbili, kuna vanilla na strawberry. Pia tuna maziwa mtindi, tuna maziwa fresh pia. Maziwa yetu yanapatikana katika ujazo wa robo lita, nusu lita pamoja na lita 1, lita 2, lita 3 na lita 5. Zote zinapatikana MBEYA Milk. Tuko hapa Nane Nane kwa ajili ya kutangaza biashara yetu, na pia siku ya mwisho tutakuwa tunauza bidhaa zetu kwa discount. Sisi tuko hapa katika maonyesho ya Nane Nane kwa sababu tunahusiana moja kwa moja na wafugaji wanaohusika na masuala ya maziwa. Sisi tunapokea maziwa kutoka kwa wafugaji mbalimbali wanaopatikana katika mkoa wa Mbeya. Tunapata maziwa yetu kutoka wilaya ya Rungwe, tunapata maziwa yetu katika wilaya ya Mbeya vijijini na wafugaji walioko hapa Mbeya mjini. Kwa hiyo huwa tunachukua maziwa hayo, tukishapokea kutoka kwa wafugaji tunayatengeneza na kupata maziwa ambayo ndo tunatengeneza mtindi, yogurt. Kwa hiyo tunasaidia wafugaji katika nyanja mbalimbali, kwanza kwa kupokea maziwa yao ya fresh, na pia, lakini pia kuna baadhi ya huduma ambazo wafugaji wanazipata kutoka kwetu. Kuna baadhi ya wafugaji ambao wanaweza wakataka kwenda kwenye mabenki moja kwa moja kupata mikopo kwa ajili ya kupata bidhaa zao, aidha mbolea, madini kwa ajili ya kuuzia, kwa ajili ya kulishia ng'ombe. Kuna wengine ambao unakuta wanahitaji kununua ng'ombe, kuna wengine ambao unakuta wanataka chakula cha ng'ombe. Kwa hiyo hivi vitu vyote sisi tunawasaidia wafugaji kuvipata kupitia kampuni yetu ya MBEYA Milk.
Kwa majina naitwa Baraka Kasian Nyandindi, ni afisa uzalishaji, wanaita production officer. Ni mwanafamilia kutoka MBEYA Milk. Ninajishughulisha na uzalishaji wa product mbalimbali au wanasema bidhaa mbalimbali ambazo zinahusiana na maziwa, ikiwemo maziwa mtindi, wengi wetu wanasema maziwa mgando. Pia kuna yogurt, wengine wanaita maziwa yenye sukari. Kampuni yetu licha ya kwamba inajihusisha na uzalishaji wa product mbalimbali za maziwa, pia inatoa elimu kuhusiana na umuhimu wa maziwa. Tunapoongelea umuhimu wa maziwa, kwanza kabisa tunayachukulia maziwa kama ni chakula. Tunasema hivyo kwamba maziwa ni chakula kwa sababu tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba maziwa ni chakula ambacho kinajumuisha muunganiko wa virutubisho vyote ambavyo vinakuwa vinahusika kwenye uimarishaji na kuifanya afya ya mwanadamu iwe bora zaidi, ikiwemo protein, kuna wanga, kuna madini, pia kuna vitamin. Hivyo kwa kusema hivyo, tungependa kuwahamasisha wananchi au watu kiujumla wawe wanatumia maziwa kwa wingi. Imethibitishwa kwamba kwa mwaka mwanadamu anatakiwa anywe kuanzia lita 200 za maziwa.